Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Lili Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nchi ya Tanzania. Sasa kabla ya kukuchelewesha, nikwambie tu kwamba unaweza kusubscribe chaneli hii na ukabonyeza alama kengele ili uwe unapata habari mbalimbali ambazo tu tunakuwa tunakuletea, na pia tunapatikana katika mitandao ya Facebook ukaandika Lili Media, na pia Twitter tunapatikana kwa jina la @LiliTV, na Facebook, na pia usisahau Instagram tunapatikana kwa jina la LiliTV_online. Pale moja kwa moja tunaweza ukatupata. Sasa kabla ya kuchelewesha, nikwambie kwamba swala kubwa leo ni kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao ni mchezo utachezwa majira ya saa 10. Ni moja kati ya mchezo mzuri, mchezo bora wa kutizama baada ya kutizama mchezo bora kutoka jana pia kati ya Pyramid vs Azam FC ambao Azam ameweza kupoteza goli 1-0 na kuweza kuaga mashindano hayo. Sasa Simba ina advantage ya goli 2-0 ambazo iliweza kupata ugenini wiki iliyopita kuweza kumfunga Jwaneng Galaxy goli 2-0 ambazo goli hizo zilipatikana katika kipindi cha kwanza. Kwa sasa Simba itaingia dimbani kukabiliana na hawa wa Botswana kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo ya hudi na dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hivyo utakuwa mchezo mzuri, mchezo wa kutizama, mchezo ambao mashabiki wengi wa Simba wanatamani kuona timu hii ikiendelea kusonga mbele, endelea kuchanja mbuga katika kombe hili la CAF Champions League qualification stage. Sasa kikosi cha Simba ambacho kimecheza mechi iliyopita ni kwa yuko kama Manula, Kapombe, Hussein, Henoka, Wawa, Lianga, yuko pia Dilunga, Sadio, Boko pamoja na Bwalya na mwisho Bernard Morrison ambao ndo hawa walianza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kikosi cha leo hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana katika mchezo huu dhidi ya Jwaneng Galaxy, kwa kuwa kikosi cha kwanza hichi ambacho kilianza kiliweza kufanya vizuri na kuweza kushinda. Lakini katika benchi alikuwepo Beno Kakolanya, Israeli, yuko Nyoni, kuna Onyango, kuna Kennedy Kagere, Mzamiru, Duncan pamoja na Peter Banda. Hawa ndio wachezaji wa akiba ambao walikuwepo katika kikosi kile ambacho kiliweza kumgaragaza Jwaneng Galaxy bao 2-0. Leo Simba inaingia mchezoni tena ikiwa iko fit kale fit kuhakikisha kwamba inakwenda kupambana kuchukua pointi tatu muhimu. Lakini pamoja na hayo, kocha wa timu ya Jwaneng Galaxy kocha wa timu ya Jwaneng Galaxy huyu si mwingine bali anajulikana kwa jina la Morena Lamoleli Ball amesema mchezo muhimu zaidi kwao ni mchezo ujao wa ligi kuu ya Botswana, na leo atapumzisha baadhi ya wachezaji waliocheza mchezo uliopita. Anaamini kuwa Simba wameshavuka na kwenda hatua inayofuata. Hayo ni maneno ya kocha huyu wa Jwaneng Galaxy ambaye anajulikana kwa jina la Morena Lamoleboli ambaye kutoka pale nchini Botswana. Hayo ni maneno yake kwamba yeye anaamini Simba imeshavuka katika hatua hii ya qualification stage na kwenda katika hatua ya CAF Champions League group stage. Pamoja na mechi ya Simba ambayo inachezwa saa 10, kuna michezo mingine nayo pia itachezwa katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Kwa hivyo leo kuna mechi nane zingine CAF Champions League, ziko mechi nane ambazo mechi hizo ni kama vile Simba kutoka Tanzania na Jwaneng Galaxy ambaye anacheza mechi ya saa 10, lakini pia yuko Mamelodi Sundowns kutoka South Africa akicheza na Maniema DRC, mechi itachezwa saa 11. Lakini yuko pia mababe wa kivita hawa katika mpira wa miguu Esperance Tunis kutoka pale nchini Tunisia akicheza na Al Ittihad ya Libya majira saa 1 kamili. Lakini pia kuna timu kama Horoya kutoka pale Guinea inacheza na mechi na Stade Malien nchini Mali, itachezwa mechi hii saa 1:30. Lakini kutakuwa na mchezo kati Al Hilal Omdurman ya Sudani itacheza na Rivers United kutoka nchini Nigeria, ambao hawa Rivers United walimtoa Yanga. Mchezo huu utachezwa saa 2 kamili. Lakini pia yuko Setif kutoka Algeria watacheza na Nouadhibou ya nchini Mauritius, mchezo utachezwa saa 2 kamili. Lakini pia kutakuwa na mchezo kati ya CR Belouizdad ya nchini Algeria watacheza mchezo na ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, mchezo utachezwa saa 3 kamili. Lakini pia wako wababe wengine wanaitwa Wydad Casablanca ya nchini Morocco wakicheza mchezo na Hearts of Oak ya nchini Ghana. Mchezo utachezwa saa 4 kamili. Hii ndio michezo ambayo itachezwa siku ya leo katika CAF Champions League. Lakini ukiachana na CAF Champions League pia kuna kombe la CAF Confederation Cup ambao kutakuwa na michezo 7, ambayo michezo hiyo kama ifuatavyo. Kuna mchezo kati ya Gor Mahia na Al Hilal Morowe ambao utachezwa mchezo huu hautochezwa kwa maana kwamba umekuwa cancelled. Lakini kitu kingine ni kwamba Gor Mahia ya Kenya inaonekana kusonga mbele katika mchezo huu. Kwa nafikiri matatizo ya kiusafiri na mambo mengine imesababisha mchezo timu hizi siweze kukutana, labda ambao tayari wao wamesha qualify. Lakini pia hawa ni Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya, mchezo huu hauchezwi. Hakuna sababu, lakini nafikiri bado tutafuatilia kujua chanzo cha kusitishwa au kukanseliwa kwa mchezo huu ni nini, lakini pia kwa nini Kenya timu hii ya Gor Mahia kuambiwa kwamba imeshavuka. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Motema Pembe DRC watacheza na AC Kigali ya Rwanda. Mchezo huu utachezwa saa 11 kamili. Lakini pia kutakuwa na mchezo kati ya Enyimba ya Nigeria itacheza na Diambars ya nchini Senegal. Mchezo utachezwa saa 11 na nusu. Lakini kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola watacheza mchezo na Red Arrows ya kutoka nchini Zambia, ambao mchezo huu utachezwa saa 12 kamili. Orlando Pirates kutoka South Africa wao watacheza mchezo na Diabos Nairos ya nchini Congo. Mchezo utachezwa saa 12 na nusu. Lakini kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Berkane ya nchini Morocco na Ben Guerdane ya Tunisia. Mchezo utachezwa saa 3 kamili. Hii RC Berkane ni timu ya kutoka Morocco na ndio timu ambayo anachezea Clatous Chota Chama, mchezaji wa zamani wa Simba, na pia Tuisila Kisinda, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa wa zamani. Mchezo utachezwa saa 3 kamili. Lakini mchezo wa mwisho wa CAF Confederation Cup qualification stage atakuwepo kati ya mchezo utakuwa kati ya Kabylie ya Algeria pamoja na FAR Rabat ya nchini Morocco. Mchezo utachezwa saa 3 kamili. Hizo ndo mechi za CAF Confederation Cup ama unaweza kaita kombe la shirikisho ambapo mchezo hiyo nilivyokutajia michezo 7 ambayo itachezwa, na CAF Champions League utakuwa na michezo 8. Hiyo ndo michezo ambayo itachezwa siku ya leo. Itachezwa siku ya leo katika makombe yote mawili, Champions League na kombe lile la shirikisho. Kombe la shirikisho. Mchezo mwingine ulitakiwa uchezwe jana ni kati ya Biashara na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, lakini mchezo huo uliweza kuahirishwa na haijulikani utachezwa lini, na baadaye TFF waliweza kuandika barua kwamba mchezo huo wameandikia barua shirikisho la mpira Afrika CAF kwamba mchezo huu usogezwe mbele, uchezwe siku ya Jumanne kutokana na sababu ambazo wamezitaja wao kwamba timu ya Biashara imeshindwa kufika kwa kuwa haijapata kibali cha anga kupitisha anga kupita katika na ndege katika anga hizo za Sudani Kusini, Sudani pamoja na Libya yenyewe. Lakini mpaka sasa hakuna taarifa rasmi kwamba mchezo huo utachezeka ama wale wamepewa point 3 na goli 3 kuweza kusonga mbele. Tunakuletea taarifa hiyo moja kwa moja endapo tu tutaipata. Kwa sasa hakuna cha ziada. Hii ni Lindi Media, tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.